Ya Ofea hii hapa eh.
Njia ya kike.
Kama ulikuwa ufahamu pia Ofea kama kawa Azam TV tuko nao hapa kwa sababu burudani ni kwa wote, kila mmoja ana enjoy na kila ambacho anataka kukitazama kupitia mwanga ngavu kabisa eh.
Si ndio?
Sports 1 HD mpaka 4 nazungumzia Azam hiyo kwa wapenzi wa sports, lakini pia kuna sinema kama kawa series za lugha adhimu kabisa ya Kiswahili tunashuhudia wote humo.
Asante, asante, asante kwa wale ambao wanapenda beach soccer. Taarifa ni kwamba Azam TV pia wanadili nazo vizuri soka za hivyo za mitanange ya mipira kwenye beach pale. Sijui tunaelewana, mnajuaga vile ambavyo mavazi yanatumika kwenye michezo kama hiyo, vibe na huwa linakuwa
Yeah. Na vibe la kwaga kubwa sana. Michanga michanga ile nini.
Sasa mwezi Juni tumekiwasha kwenye ulimwengu wa michezo na burudani kupitia Azam TV, kuanzia CECAFA Beach Soccer hadi mechi za kirafiki za kimataifa kama South Africa dhidi ya Tanzania na Morocco dhidi ya Tanzania. Kila dakika ilikuwa ya msisimko kweli kweli. Yanga dhidi ya Simba, pambano hili la watani wa jadi, of course tunajua ni tarehe 15 Juni. Kusema kweli litashtua taifa kwa sababu tunakiwasha na hatuzimiki kama kawaida yetu, huku tukiwaletea FIFA Club World Cup kama kawa moja kwa moja. Mabingwa wa dunia walipambana uwanjani na kila mdundo wa mpira ulinasa moja kwa moja kwenye skrini yako. Mechi zote 63 kupigwa na zote kuruka mubashara kupitia Azam Sports 2 HD na Azam Sports 4 HD kama kawa. Hasa kwenye NBC Premier League kama kawa, mechi zote 8 zikiendelea kuwa hewani kwa wakati mmoja, na hii ndio maana ya live na kila kona kutoka Azam TV. Sasa katika kufunga mwezi kwa kishindo, fainali ya CRDB italetwa kwako. Sawa, hii itakuwa ni burudani fulani vya hali ya juu, huku mashabiki wakijawa na furaha na mbwembwe za kutosha kwenye kuhakikisha mtanange huu unaenda fresh kabisa. Sasa burudani yote hii unaipata kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kwa kulipia mapema kabisa kifurushi cha shilingi 28,000 pekee za Tanzania. Na uzuri ni kwamba burudani zote za Azam TV unaweza kuzipata kiganjani mwako popote pale ulipo kupitia Azam TV Max app. Cha kufanya, pakua app ya Azam TV Max kwa kuingia Play Store kwa wale wateja wanaotumia Android ama App Store kwa wale wateja wanaotumia iOS. Huu mwezi wa matukio makubwa ni mwezi June, na Azam TV tunasema hapa tu kiwashe na Azam TV, Azam TV burudani kwa wote.
Burudani kwa watu washikaji zangu, asante sana kwa kuisikiza East Africa Radio 88.1 Dar es Salaam. Time ya off air ndo hii hapa eh.
Yeah.
Si ndio washikaji zangu, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Asabi kuna time imejua nimekaa zangu jana hivi, nimetulia zangu maskani, sijadondoka mzigoni, afu mtu akaja DM eti straight kabisa naambia wewe Pure Magic inakuaje? Mbona Febi hajaweka Mrs. Msafi pale kwenye biography?
Ameenda mbali.
Nikasema mnazingua je? Kwa nini kwa official kiasi hicho? Nikasema achana mimi. Sikumjibu kabisa, nikamwacha, nikamwambia atakujibia wenyewe Ofea kesho.
Eti kwani hujaweka?
Na Ofea ndo hii hapa. Taarifa kwa umma.
Kwani wanataka?
Eh? Sasa mpaka mtu ananiulizia, that means
Ina maana wanataka, si ndio?
Watu wanaona wanaonewa.
wanahitaji kuiona hiyo.
Walipe masaa 24 tu nitakuwa nishaiweka.
Kweli eh?
Sasa kwa nini wewe mnyonge tunaonewa?
Wanangu wameweza kuona naonewa.
Lakini kuna muda sisi hata tusipoweka watu wanaelewa, mpaka wanaoji, na maana wanajua like we are together, na huwa tunasemaga hapa, uthibitisho gani
Wanatafuta uthibitisho.
Sasa usipoweka unazua taharuki.
mnataka?
Lazima uwe na uthibitisho kwamba only au signed under.
Si ndio?
Watanzania.
Yeah.
Bana, stories zilikuwa ni mingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Yeah, for sure.
Niliwaambia kabisa hii ni story ambayo hatutoweza kuizungumzia kupitia off air hadi ambapo tutaithibitisha. Sijui unanielewa?
Absolutely.
Na ndio maana unaona hii wiki yote since Monday hadi leo hatujaongelea hili swala
Tumepiga chini.
Tunadonoa donoa tu.
kabisa. And today ndio inabidi tuliongelee kwa sababu ndio tuna ushahidi nalo sasa. Ogopa matapeli, sisi hatukengeuki. Hatuchukui chukui tu habari.
Ofea haiuzwi by the way.
Yes.
Of course. So mchongo wa Diamond Platnumz na Zuchu kuoana, washikaji zangu, mchongo ni uko approved kabisa.
Bure kabisa.
Wale ni mke na mume, japokuwa ndoa yao haijamaliza hata miezi 5, lakini Zuchu hadi sasa hivi ana talaka moja.
Ni moja tena.
Talaka moja.
Sio tatu tena.
Ibidi ziwe tatu, lakini kisheria za dini ya Kiislamu inadaiwa hauwezi kutoa talaka tatu kwa mkupuo.
Mambo yacheza kwa step.
Kwa hiyo unapiga moja unatulia.
Una chill.
Ulitafuta mashehe wakakuelewesha, Safi.
Yeah, amie tena.
Mtu avikaa.
Kwa kiuhalisia ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mume na mke. Mme na mke wake. Kwa Zuchu sasa hivi ni anaenda kama Mrs. Nasib Abdul au vipi washikaji zangu. And jana mimi by the way nilikuwa nimetoka ujue katika harakati zangu 1 2 3.
Au uliniaga.
Nilipokea simu ya kakaangu Sla, akaniambia bwana mimi cha kufanya hapa sogea hapa kwa sababu kuna issue yetu ya Mwenge. Nikasema so case mimi nitadondoka maeneo ya Ukonga pale Kampala University.
Ndio.
Kija mwezi pale bwana Diamond huyu hapa pa. Diamond alipotua pale, alipopanda kwenye stage akaprove mchongo kwamba bwana ujue mimi hapa na Zuchu ni mtu na mme wake, na hapa wanangu hapa nimekuja kwa love ya kwenu tu mjue, yani mimi sasa hivi ilibidi niende zangu nyumbani, sasa hivi mke wangu
Ni mtu na mume wake.
Nimetulia na bibie.
ananisubiri.
Sijui unanielewa, which is good for the game.
All right.
Watu wengi wakadhani kwamba saa kumbe jambo liko serious sana eh. After that, usiku wa manane, mida fulani ya saa 9 usiku hivi, Zuchu kwenye biography yake pale Instagram akabadilisha, akaandika pale kabisa kwamba yeye ni Mrs. Diamond Platnumz.
Kama alivyofanya Express. Kuja Misezi Mkambala pale.
Ala, afu wale ni mtu na shoga yake wale.
Safi. Kwani hamtaki au?
Wale ni mtu na shoga yake.
Nani na nani?
Prince na Zuchu.
Na Zuchu ni mtu na shoga yake.
Washikaji wale.
Oh, really?
So poa.
Safi.
Sema kuna kitu mimi nimekinotice kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kwa muda mrefu kwenye kipindi cha muziki wa Bongo Flava ukisikia tu msanii yeyote amejihusisha na mahusiano public au ameoa, watu wanasema tu tayari huyo ndo game, bye bye.
Ata drop.
Sijui unanielewa vizuri, lakini imekuwa tofauti sana kwa Diamond Platnumz the way ambavyo wanamzungumzia. Ameendelea kupata spotlight kwa kile ambacho amekifanya. Yaani stories za kuoa na stories za kupotea kimuziki kwake yeye imekuwa ni kama 2 times na mboost pia juu zaidi.
Inampandisha. Wanga nasema like wakitaka kujifunza biashara ya muziki wasanii wetu wachukue daftari la Diamond la kwake lile afu wakopi. Wakisha copy wasome vizuri, waone jamaa huwa anapita vipi na strategy zake za muziki huwa anazipanga vipi, kwa sababu kuna muda mimi nawaza nasema it's like a strategies, yani hii ni kama mipango fulani vya kupush kitu fulani kwenye sanaa yao. Kwa sababu gani? Mimi bado niko na ile caption yake ya kwamba kuna siku nitakuja kuambia niliwahi kuoa. Ushanielewa eh?
Yeah.
Kuna siku nitakuja kuambia ilikuwaje. Niliwahi ina maana ni tukio ambalo lilifanyika lakini limekwisha, kwa maana kwamba limepita. Ushanielewa eh? Alafu nitakuja kuwasimulia ilikuwaje. Ushanielewa? And this time around ghafla bin Vu anakuja kutuambia nimeoa. Mara baada ya lile tamko lake kwenye stage pale mbele ya hadhara, mkewe naye anaweka usiku huo huo like mimi ni Mrs fulani. Target za biashara washikaji zangu.
Si ndo mnapenda nyie, acha achezee the way ambavyo anataka.
Mimi naona ni biashara. Hatuchezana tunavyotaka.
Si ndo hivyo?
Asante. Sema uli kidini ndoa ni baraka, ni sunna. Kwa Waislamu unaambiwa kuna nguzo hapo unakuwa umeitimiza, ushanielewa eh? Kama kweli wameoana, kila la heri kwa Mwenyezi Mungu, awajalie wepesi, wafanye wepesi kwenye kila kitu na wamtangulize Mungu. Kwa sababu mimi hapa
Wewe lini? Watu wanauliza kwa Febi yake lini?
takataongea. Takataongea ile si itakuwa tu simple ya kwetu.
Sio na watu. So unajua mimi sipendi matafrija.
Sio na watu. Uliniambia upendi tafrija, upendi watu.
Sipendi tafrija. Sio vitu vyangu.
Sawa sawa.
Kakangu pia wewe vipi ushaoa?
Hata ex yana ataoa huyu.
Ex ipi?
Asante.
Ex ya anaga ex pia.
Hauna ex?
Nataka nitoe taarifa kwa umma hapa.
Unao sasa hivi unaye.
Naomba nitoe taarifa kwa umma tafadhali.
Unataka kutoa taarifa kwa umma kaka?
Taarifa kwa umma.
Nani anakuchanganya?
Ehe.
Mandusu nitoe nisitoe?
Toa.
Kwamba anayenivuruga huyu hapa.
Ndo anakupigia?
Nani tena?
Hii taarifa inatoka kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya kwake Platform, au sio?
Kwa platform ndo anakuvuruga.
No. Taarifa kwa umma inasema kwamba napenda kuchukua fursa hii kushukuru Aba Music kwa usimamizi, mchango na safari ulioshirikiana katika kazi zangu za muziki. Tumeandika historia pamoja na ninathamini kila hatua ya mafanikio tuliyoipitia. Kwa sasa nafunga rasmi ukurasa huu ili kufungua mwingine mpya katika safari yangu ya muziki. Uamuzi huu umefikiwa kwa maelewano ya amani na kwa nia ya kuendeleza malengo mapya pia ya kisanaa na ukuaji wa kazi zangu. Nitabaki na hekima kubwa sana pia kwa timu nzima ya Aba Music kwa moyo wa kujituma walionyesha katika kila hatua. Ushirikiano wetu umekuwa thamani kubwa na naamini mafanikio yaliyopatikana yatabaki kuwa kumbukumbu muhimu katika historia yangu ya muziki. Nawatakia kila laheri katika mipango yenu ya sasa na baadaye. Shukrani nyingi kwa ushirikiano wenu na kwa mashabiki wangu pia. Asanteni kwa support. Anaitwa Platform huyo.
Na comment ya bosi wake inamaanisha Aba imekuwa, of course amesema dakika kama 46 zimepita. Amesema let's go farm. Like ameprove kwamba mchizi tayari ameachana na nini ile ni management ilikuwa au sio record label?
Ni management.
Ni management sawa. Alafu platform akamjibu akamwambia asante boss na Mungu akubariki kwa huu moyo wako wa kipekee.
Management ya Aba.
So it seems like kweli wao kila kitu kiko sawa.
Hello.
Au hamtaki. Wao kusema kweli kila kitu kiko sawa.
Hujampata platform kakangu?
Baada ya platform ashike simu yani. Tangu atoe tamko kwa umma ashike simu, labda tumcheke maziwa hivi atuambie pia.
Ai, maziwa
Toka atoe taarifa kwa umma ukoti simu.
Haokoti simu.
personal manager wake. All right.
Hey.
Na
Da kuna ngoja nimpigie nani hapa. By the way, mimi napendezwa kuona kwamba wasanii sasa hivi na sio wasanii, napenda kuona pia hata ile wanayofanya hawa watu ambao walikuwa wanawamiliki hawa wasanii kuwaacha, unajua ile, yani kuwaacha ile
asa kwa
Kiroho safi yani.
ni unyama kabisa. Bundi, vipi ndugu yangu?
Safi baba, unyama
Tuko vizuri?
Bwana, tuko bomba kabisa. Vipi mjengoni?
Unajua mimi sijaingia Instagram, rafiki yangu nimekaa na Piwa hapa ananisimulia, ananiambia bwana platform bwana amepost Instagram ameachana na kina Aba. Nikasema bwana vipi tena? Kaka umechimba kweli pale kwa Aba?
Bwana, nishamaliza bwana kipengele changu, kwa hiyo sasa hivi tuko huru.
Ah, kwa Watanzania inabidi tuwaambieje sasa au wakusikilize kabisa ukisema?
Vyovyote kaka unavyotaka.
Ongea nao basi Watanzania.
Okay sawa.
Ehe.
Yeah, bwana ni platform hapa au vipi bwana? Hii ni taarifa rasmi kwa umma wote, mashabiki na wadau. Ni kwamba platform kuanzia sasa hivi ni independent artist na ya kikomo cha mkataba wetu au mkataba wangu chini ya record label ya Abbah Music. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni msanii huru na msanii ambaye anajitegemea, hafanyi kazi na Abbah Music. Yeah.
Na kwa show zote sasa hivi unakuwa unaokota mwenyewe.
Baba, show zote sasa hivi zinapita huko.
Bana kakaangu. Amani ilikuwepo lakini au alikuwa anakupa ugali na sukari?
Bwana, amani ilikuwa ya kutosha kabisa na kiukweli
Ah. Bi ngapi umetoa? Maana sasa hivi kidogo ukitoka tu kwenye lebo ya mtu bilioni mara milioni
wamepata. Yeah.
Management ya mtu.
500, we umetoa ngapi?
Kiukweli bwana, mimi sijatoa hata senti 5, sijatoa. Nisiwe mwongo.
Eh bana. Bwana.
Yeah. Mkubwa akaniachia tu kwa bless zote na akanipa go ahead ya kuendelea na vitu vingine.
Huo sio upendo, ni mahaba hayo.
Upendo umepitiliza.
Eh kaka, kuachiwa free boti.
Yeah, mkataba pia ulikuwa umefikia mwisho. Yeah.
Ah, kwani mkataba kumbe ndio umeisha.
Yeah. Kwa hiyo mi nikaomba niendelee na movement zingine.
Ah. Kiutaratibu kwenye mkataba huwaga ni management ndo yenye uamuzi wa kuendelea na msanii au msanii ndo anaamua kuendelea na management au aachane nayo?
Management inaweza
Una mtoto kaka, maisha umeyapatia.
bwana, Mungu ni mkubwa ndugu yangu, ndo hivyo. Kwa hiyo kikubwa tuanze hapa tulipoishia, tuendelee kusupport. Kwa hiyo na kutegemea sana kwenye hili gurudumu pia.
Kakangu tuko vizuri, uzuri unanijua kwenye hii swala. Niko na mchumba wangu hapa naye anataka aongee na wewe kidogo.
Yeah, baba.
Sema platform hivi wasanii wote mlisainishwa mikataba yenu mwezi huu ama kipindi hiki karibuni karibuni hapa eh?
Hamna, ujue mimi swala langu mimi ilikuwa tokea mwezi wa 12 ilikuwa lishamalizika mwaka jana.
Ah.
Lakini mwenyewe ndo nilikuwa navuta vuta tu gap kuangalia nini nini, lakini tumefikia makubaliano tarehe 2 na kukabidhiana kila kitu ya mwezi huu.
Alright. Na ikitokea kuna management ama record label ambayo inamtaka platform sasa hivi, uko tayari ama bado?
Yeah. Kwa sasa hivi nahitaji kwanza kusongesha gurudumu mwenyewe kwanza. Record label zipumzike kidogo, zinipumzishe sasa. Nione kwa nafasi yangu pia nilionayo na namna gani naweza nikajipambania. Yeah.
Alright. Washikaji zako na kukaribisha kitaani as msanii independent.
Yeah, nimeona comment nyingi sana.
Umeiona ya Louis eh?
Yeah, nimeiona. Kwa sababu unajua
Unafikiri ulikuwa unatamani uwe independent kwa kiasi gani kwa sababu ya zile welcome zao za kutosha?
yeah, naamini pia walikuwa wanamisi kwa sababu mimi nilikuwa independent nikawakimbia alafu nikaingia kwenye lebo. Kwa hiyo narudi tena uraiani, wamefurahi kumwona kijana wao ambaye aliwakimbia na uraiani.
Ni kama ulikuwa jela hivi kaka.
Merudi uraiani.
Kaka karudi uraiani eh.
Narudi uraiani bwana.
Papa.
Si unajua kule kopo nyingi.
Alright. Lile vazi lako la njano fundi ulimlipa shilingi ngapi? Maana ulituchanganya.
Bwana fundi wangu kwanza wampumzishe bwana. Fundi amepewa lawama nyingi sana, lakini fundi alifuata kile nilichomwambia. Lile vazi bwana limekosti 1.5, alafu fundi mwenyewe ni bwana Deo, Deo Stylish.
Eh bana.
Alright. Safi, haina noma.
Yeah.
Sema nimependa milioni 500,000 eh.
Milioni na laki tano kaka.
Milioni 500,000. Lile huwa limetoka Singida.
Kwa kweli kwa kina Piwa nilikuwa naliona tu ile.
Alizeti.
Platform bana. Hem tushushe platform.
Nilikuwa naliona nilikuwa nasema mbona ni kama la kwa kina Piwa karibu karibu.
Limetoka maskani kabisa hilo platform.
Bwana limetoka Singida ikabidi lipande ndege. Kwa hiyo nimelipia masuala ya usafiri kila kitu. Ili mradi nilipata.
De bana noma. Bana naambiwa mtaani ile ngoma yako ya Serengeti imekupatia mchongo bana serikalini, utalii nini.
Hamna bwana, haijanipatia, lakini ile nilifanya tu kwa mapenzi yangu ya nchi yangu pia. Lakini pia waliweza kunicheki pia wa baadhi ambao wapo kwenye hizo sekta za utalii walinicheki wakanipongeza pia. Kwa hiyo nilifurahi kwa sababu lengo langu pia ni kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo Ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kukiona ya.
Kuna chochote ambacho kimeendelea kwa maana ya kukupromise kuifanyia kazi zaidi hiyo project, kwa sababu wewe umeitoa kama love kwa nchi yako, ila management imetazama kwenye jicho la tofauti?
Yeah. Yes, kuna maongezi ambayo tuliweza kuongea ambapo nadhani yakishakamilika mashabiki na wananchi na wadau mbalimbali wataweza kuona kipi ambacho tuliweza kukubaliana mimi na wizara husika ya.
Oh yeah. Bana, wanasemaga siku zote msanii anapotoka kuna namna fulani hivi kwenye sehemu ambako alikuwepo, kuna namna ya kuaga ile ndio huwa ina sometimes inaweza ikakuletea shida au ikawa kawaida fulani hivi pia. Huu mchongo ambao unasema tangu Disemba umekuja kuweka leo, kuposti leo ama kushare leo, ni kitu fulani ambacho kinaonyesha ni kama kilikuwa kinakuzuia hivi.
Yeah.
Kuna tatizo lolote lilikuwa kati yako na management kwamba tumemalizana lakini usiende kushare public kwa hivyo watu waone?
No, hakukuwa na tatizo, hakukuwa na tatizo lolote kwa sababu kama kungekuwa kuna tatizo basi hata masters hizo nisingepatiwa, si unaelewa? Lakini tu unajua namna ya kuhamisha vitu pia kuvitoa kule kuvileta huku kidogo inachukua process, si unaelewa? Kwa hiyo bwana CEO ameparticipate nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba vitu vyangu navipata, kwa sababu yeye ndo alikuwa anapambania, si unaelewa?
Yeah.
Kwamba bwana msanii huyu sasa hivi terms ambazo tuliwekeana imeishia, kwa inabidi ni tufanye hivi, zirudi huku, hivi vikae hapa. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa sana yeye aliparticipate kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sana. Mimi mwenyewe pia niliwaambia bwana, mimi siwezi kupublish right now kwa sababu mpaka kila kitu kiwe kimekamilika, na kikishakamilika ndo ninaweza kuongea, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukaendelea tu na vitu vingine. Kwa hiyo ilivyofikia tamati kwamba bwana platform kila kitu chako nacho, kwa hiyo unaweza ukaendelea na movement zingine, na pia ni ilikuwa sehemu nzuri ya mimi kutoa taarifa kwa watu ili waweze kufahamu pia, si unaelewa, kwa sababu ningeondoka tu bila taarifa alafu watu wakaja kuona labda kwenye video au kwenye some interview nikasema sifanyi kazi na Abbah Music, wangeweza kujaji tena kwa upande mwingine, si unaelewa, lakini for good way kabisa na kwa bless zote, na hata umeona kwenye chapisho langu mkubwa kaja pale ikatoa bless pia.
Blessings zote.
Yeah.
Bana, ambayo tunaenda kama Bundi Gang pia.
Bwana mimi sina gang.
Ona nini, una kikosi au sio?
Mimi nina kikosi bwana, kikosi cha mizinga kinakuja.
Nakubali.
Bana sasa Bundi, mimi taarifa nilizonazo naambiwa umesign Konde Gang, kwa sababu hata kwenye comment pale ukisoma comment nyingi kwenye post yako watu wengi wanasema unaenda Konde Gang kaka.
Oya.
Nadhani hata wewe mwenyewe umeona.
Bwana mimi nimeziona kama ulivyoziona ndugu yangu. Si za kweli, si za kweli kabisa, kwa sababu nimetoka kwenye lebo kusema kwamba nitaingia tena kwenye lebo ni uongo, ila tu Konde Gang ni family, kwa sababu mimi nao pia tunajuana way back. Kwa hiyo na Harmonize always ni mtu ambaye ana appreciate good talent, kwa hiyo ni familia tu, hakuna makubaliano ya kufanya kazi na Konde Gang.
Kwa hiyo ukienda pale Harmonize anakuwa anakoa au anakuwa anafanyaje?
Sijajua ndugu yangu, au utakuwa tunakohoa.
Bana big time my brother, see you when you see me.
I don't know bro.
Amini.
Mambo fulani hivi ya TBT.
Mpaka nimenguna.
Umeshtuka. Afu umeipiga kwa wivu sana hiyo.
Ili see you when you see me.
Basi baadaye ka edit biography pale, chomeka.
Kwa wivu.
Niwakumbushe washikaji zangu ya kwamba kila mtu analalamika hana hela, lakini mambo yanaenda kama vile wewe ambavyo ukizipata na wewe inabidi uishi nayo hivyo hivyo.
Weka pale.
Kila mtu hana hela. Kwa hiyo kama ambavyo unaona watu wanasema hawana hela lakini maisha yao yanaenda, na wewe ukizipata hela utaratibu ni ule ule, sina hela.
Usipige nazo picha tafadhali.
Si ndio washikaji zangu?
Hey.
Akina Msambinungo wanakaa wapi hivi?
Bana wanakaa hapa au?
Wapi?
Hapa hapa.